Kwa sasa wacha tuangazie taarifa nyingine ambapo wakazi wa Makueni wanatoa maoni yao kuhusu bima mpya ya afya-SHIF. Kwa sasa wacha tuungane naye mwanahabari wetu Philip Ngumu akiwa katika kaunti hiyo atujuze mengi kuhusiana na mchakato mzima. Philip Ngumu, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, hebu tueleze kwa kina kuhusiana na shughuli nzima.
Na kupata vizuri nikiwa katika hospitali kuu ya Makueni, hapa katika hospitali hii ya rufaa ya Makueni katika mji wa Wote. Na ni kweli baadhi ya huduma hapa zimeweza kutatizika kutokana na kufeli kwa huduma ambayo ilikuwa itolewe kupitia kwa ile huduma ya kutoa kwa wagonjwa tu na kuweza kuwasaidia njia nyingine. Manake usiku wa kuamkia leo iliweza kusitishwa na baadhi ya wagonjwa ambao walikuwa wamefika katika hospitali hii wameweza kupata changamoto. Na ningelipenda nizungumze na baadhi yao ambao walikuwa wamefika hapa, watueleze ni huduma zipi ambazo wamekosa na hali imekuwaje kutoka sasa kuendelea mbele. Karibu hapa mzee, utueleze, na pole sana. Tuambie jina lako na hali imekuwaje ulipokuja hapa.
Jina langu naitwa Peter Wambua, natoka mbali huko Nziu. Niko hapa Makueni nikitaka kutibiwa hiyo ugonjwa wa saratani. Kuna madawa nilikuwa nachukuanga. Sasa nikaja nikapata ile kadi natibiwa nayo ya NHIF, sasa haifanyi kazi. Sasa nikashindwa nitafanya nini, niko hapa Makueni, sina pesa. Sasa nikaona nirudi nyumbani katafute pesa.
Wakati ambapo ulikuja hapa, ni kipi ambacho uliweza kuelezewa na umechukulia hii hatua kwa njia gani?
Sikuwa na la kufanya sababu niliwapea ile kadi niko nayo, alafu hawakuivali. Waliikataa wakaniambia nitoe pesa kashi. Na kutoa pesa kashi sina pesa. Sasa nikaona nirudi nikatafute pesa.
Ukilinganisha na awali unasema kwamba hamkuwa mnalipa. Hii hatua unaionaje na ombi lako ni lipi kwa serikali kwa kuwa unaumia kwa njia moja ama nyingine?
Ombi langu kwa serikali ni tusaidiwe, tunaumia. Sasa watu hawafanyi kazi, wanakaa nyumbani, tunaitishwa pesa. Sasa tutafanya nini? Ni kufa tutakufa ama tutafanya nini? Hatuna njia ingine, sababu hatufanyi kazi, ni kukaa kwa nyumba. Sasa hiyo kukaa kwa nyumba, kujaribu tulime na ni mgonjwa, sasa ninaweza saidikaje?
Hali hii imekupata wewe mwenyewe ama kuna wale wengine mlikuwa nao kwa foleni?
Sasa tuko na wengine na kila mtu sasa anazingatia lake. Kila mtu anazingatia lake, na wengine wako na watu wana pesa. Sasa wanatibiwa hao wako na pesa, si wanatoa pesa kashi. Sasa sina pesa, nitaenda nyumbani, hakuna njia ingine, ni kurudi nyumbani.
Safi, pole sana. Ni hali ilivyo katika hospitali hii ya Makueni. Wagonjwa ambao walikuwa wamefika hapa kutibiwa, wale ambao wanatumia bima ya zamani ya NHIF hawajaweza kupata huduma. Awali wale ambao wanasimamia mpango huu hapa katika kaunti ya Makueni waliweza kufika hapa na wakawataka wagonjwa tu kwa hii leo waweze kulipa malipo, na ndiposa wakati ambapo hali hii inazidi kushughulikiwa, na ni kitu ambacho kinatia kidonda tu ama kwa njia moja kinawaguza wale ambao wanahusika katika mpango huu. Kutoka hapa Makueni nitakoma hapo kwa sasa. Mimi ni Philip Ngumo, kwako studio.
Naam, asante sana Philip Ngumu.